Chama kikuu cha upinzani kisiwani Zanzibar kimesema kwamba kiongozi wake amekamatwa siku moja kabla ya uchaguzi mkuu kisiwani humo na pia nchini Tanzania. Chama cha ACT Wazalendo kinadai kwamba Maalim Seif Sharif alikuwa katika kituo kimoja cha kupiga kura kabla maafisa wa polisi kumkamata. Aidha, balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald Wright ameelezea kushangazwa kwake na ripoti za ghasia na vifo katika kisiwa hicho na maeneo mengine. Polisi wamekana kuwaua watu watatu kisiwani Pemba hapo jana. Afisa mkuu wa polisi nchini Tanzania Simon Sirro amekana kwamba polisi waliwaua watu hao na kusema watu 42 wamekamatwa kuhusiana na ghasia zilizoshuhudiwa. Taifa hilo linafanya uchaguzi mkuu hapo kesho huku Rais John Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM akitarajiwa kushinda uchaguzi. Magufuli anatafuta kipindi cha pili uongozini. Mpinzani wake mkuu ni Tundu Lissu wa chama cha CHADEMA. Na kisiwani Zanzibar, wawaniaji wakuu ni Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amejitosa ulingoni kwa mara ya sita na Hussein Mwinyi. Rais wa sasa wa Zanzibar Ali Mohamed anaondoka mamlakani baada ya kukamilisha kipindi chake uongozini.